Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ya simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 9, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Mariana alikuwa ametoka gerezani Makubero kuonana na baba yake mzee Alfredo Kitwe, na alimwambia tu kwamba amtafute mtu anaitwa Mataya Mulumbi, na taarifa hiyo alikuwa ameshaipeleka kwa serikali ya Irani kupitia mtu ambaye anaitwa Fahadi. Noah pia na kundi lake la Chita walikuwa wameshajua kwamba Dastan yuko Arusha, kwa hivyo nao walikuwa wanafunga safari kumfuata huko kwa Arusha. Na sasa tunaanzia Ikulu ya Dar es Salaam ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anapewa taarifa kuhusu Mariana kumtembelea baba yake gerezani huko kisiwani Makubero. Tukielekea sasa Ikulu Dar es Salaam Tanzania, simu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoch ilianza kuita, na mpigaji alikuwa ni Profesa Benson Mkoka, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania. Profesa Benson, vipi habari za leo bwana? Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Dr. Enoch mara baada ya kupokea simu ile. Nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Samahani sana kwa usumbufu, lakini nimekupigia simu na kupatia taarifa za kile ambacho kimejiri leo kwenye gereza la Makubero Mheshimiwa Rais. Nipatie habari Profesa, kitu gani ambacho kimetokea hapo? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Enoch. Kilichotokea pale Mheshimiwa Rais na kwamba Mariana na kweli kabisa alikwenda kuonana na baba yake, lakini hawakupata kabisa nafasi ya kuzungumza faragha. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho alichokipata kutoka kwa mzee Alfredo. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson. Hizo ni habari nzuri sana Profesa Beni. Nashukuru sana kwa kuifanya vyema kabisa kazi yako. Na kwa namna yoyote ile Mariana hatakiwi kabisa kuelezwa chochote kile na baba yake. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Hilo haliwezi kabisa kutokea Mheshimiwa Rais. Tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha hilo haliwezi kabisa kufanikiwa. Hata kama ataonana na baba yake, lakini hataelezwa chochote kile. Kwa hivyo usijali kabisa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson. Vizuri sana Profesa. Hata hivyo nilikuwa na wazo moja Profesa Benson. Kama tayari Mariana ameshaonana na babake, basi hatuna tena haja ya kuendelea kumweka hai yule mzee. Kwa muda wa miaka 10 hatujafanikiwa kabisa kupata chochote kutoka kwake mzee yule. Kwa hivyo kama tumeshindwa kupata chochote kwa muda huu wote wa miaka 10, hatutaweza kabisa kupata kitu hata tukiendelea kumweka kwa hai. Nafikiria tukubali kushindwa, tuna tumuondoe kabisa duniani kusudi tuwe na amani, na mzee Alfredo aondoke kabisa na siri yake. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kusema kweli mimi naona kwamba hilo ni wazo zuri pia, lakini hali ya mzee huyu sio nzuri kabisa, na muda wote kuanzia sasa naweza akafariki. Ni kwa nini tusisubiri tu akafariki mwenyewe kuliko kuchuma dhambi ya kumua wakati tunajua kabisa kwamba hata anaweza kukata kauli mwenyewe sio muda mrefu? Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson, na kauli yake ilifanya Dr. Enoch angue kicheko kidogo. Profesa, usiniambie kwamba unamwonea huruma huyo mzee. Mzee Alfredo sio mtu wa kuonewa huruma hata kidogo. Anastahili kuondoka haraka sana duniani. Hakuna chochote ambacho tunaweza kupata kutokea kwake kwa sasa. Kwa miaka yote 10 ambayo amekuwa gerezani ameteseka na hajawahi kabisa kuzungumza chochote. Kwa hivyo hatuna tena sababu ya kuendelea kumweka hai. Hao madaktari waliokuwa hapo gerezani wamzimishe usiku wa leo na habari yake imeisha namna kama hiyo. Kesho Mariana akiamka asubuhi apewe taarifa za msiba wa baba yake, na hapo tutakuwa na amani kabisa. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoch. Basi sawa Mheshimiwa Rais, nitawapatia maelekezo hayo, alijibu vile Profesa Benson. Nashukuru sana Profesa, na uwe na siku njema, lakini endelea kumfuatilia Mariana. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoch na kisha kukata simu. Aliegemea kwenye kiti chake na kuweka miguu yake juu ya meza. Mzee Alfredo hana msaada tena kwetu, kwa anastahili kifo tu. Yeye pamoja na mtandao wake wote wanastahili kupotea.
Na mara baada ya mzee Alfredo kupotea, basi atafuata na ule jamaa Matayo Mulumbi. Naye kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi hajaweza kabisa kutamka chochote, licha ya mateso makubwa ambayo anayapata na yeye. Yule naye lazima aondolewe tu. Mariana naye pia lazima aondoke. Wote wanaohusiana na mzee Alfredo lazima waondoke mmoja baada ya mwingine. Alikuwa anawaza vile tu Dr. Enoki na kuja kustuka kidogo mara baada ya kumkumbuka Dastani. Lakini pia bado kuna mtu ambaye anaumiza sana kichwa changu huyu. Huyu jamani mtu aina gani? Mpaka ashindwe kabisa kupatikana licha ya jitihada zote kufanyika. Jeshi la polisi pamoja na Chita wote wanamsaka, lakini bado hawajafanikiwa kabisa hata kupata fununu za mahali alipo ni wapi. Aliweza vipi kuingia serikalini na kupata nafasi kubwa kama hii ya uongozi wa gereza muhimu kama Makubelo? Mimi naamini kabisa kwamba yuko peke yake. Lazima kuna watu ambao wanamsaidia ambao lazima ni wafahamu ni akina nani na malengo yao pia ni yapi. Na kitendo cha taarifa zake zote kuondolewa ni ishara ya wazi kabisa kwamba huu ni mtandao mkubwa sana ambao inawezekana kwamba umekita mizizi yake mpaka ndani ya serikali pia, na wana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho watakuwa na kihitaji. Ninaapa kabisa kwamba nitawasaka wote na hakuna yote ambaye atasalia kuwa hai hata mmoja. Na katika suala hili sintokuwa na huruma hata kidogo. Na kama kuna nchi inaufadhili mtandao huu, basi tutaingia katika mgogoro mkubwa sana. Wacha kwanza nifahamu hawa Chita wamefikia wapi. Alikuwa anawaza vile Dr. Enoch na kisha kuchukua simu na kumpigia Noah. Halo Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Noah mara baada ya kupokea simu ya Mheshimiwa Rais. Noah, vipi, nipatie taarifa za maendeleo yenu, vipi mmefikia wapi? Aliuliza vile swali Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais, tunazo taarifa nzuri hapa. Tayari tumeshagundua kwamba Dastan yuko jijini Arusha na hivi sasa sisi tuko katika maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea huko Arusha kumfuata yeye. Kazi nzuri sana Noah. Amefikaje Arusha na anafanya kitu gani huko Arusha, mmegundua hilo? Aliuliza pale Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo unapaswa kulijua. Tumefanikiwa kumkomboa Teddy akiwa mzima wa afya kabisa. Vizuri sana Noah. Naona sasa mnafanya kazi yenu ipasavyo. Mmemkuta wapi Teddy? Alikuwa amefungwa katika nyumba fulani ambayo wavamizi wale wanaitumia kama ofisi yao, Mheshimiwa Rais. Na huyu mtu aliyevamia ofisi zetu na kufanya mauaji na kisha kumtorosha Dr. William ni Dastan, Mheshimiwa Rais. Ni Dastan? Aliuliza vile swali Mheshimiwa Rais kwa mshangao kweli kweli. Ndio Mheshimiwa Rais, tumegundua kwamba aliyevamia katika ofisi yetu ni Dastan. Dr. Enoki alivuta pumzi ndefu na kisha kuuliza swali. Mmejuaje kama ni yeye? Mheshimiwa Rais, Teddy aliweza kumtambua kwamba ni yeye. Mpumbavu sana huyo. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoki kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli. Hakikisheni mnawafahamu na watu ambao wanamfadhili ni akina nani pia, kwa sababu naamini kabisa kwamba hayuko peke yake. Huku Arusha amekwenda kufanya kitu gani? Bado hatujapata majibu Mheshimiwa Rais, lakini naamini kabisa kwamba tutafahamu hapo baadaye tutakapofika Arusha. Tayari tuko na mawasiliano ya mtu ambaye tunaamini kabisa kwamba ndiye anashirikiana naye hapo Arusha. Kwa hivyo uhakika wa kumpata Dastan ni mkubwa sana mpaka sasa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumzia pale Noah. Noah, tafadhali sana msifanye mzaha, safari hii lazima Dastan apatikane, mzima au hata amekufa. Hawezi mtu mmoja akatumiza vichwa kila uchao sisi. Hakikisheni hamrudi Dar es Salaam bila kuwa na Dastan. Alikuwa anazungumza pale Rais Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais, mimi nakuahidi kabisa kwamba tutarejea Dar es Salaam tukiwa na Dastan. Alizungumza pale Noah na kisha kuagana tu na Mheshimiwa Rais. Yaani bado anaendelea tu kuwa na hisia kwamba lazima Dastan atakuwa anashirikiana na watu wa China. Na wao ndio ambao wanamwezesha kufanya haya yote ambayo anafanya. Sasa dhamira yao itakuwa ni ipi? Nitachunguza, naamini kabisa kwamba ukweli utajulikana. Alikuwa anawaza pale tu Dr. Enoch. Na kusema ukweli kabisa, huyu Dastan ananinyima amani sana yani. Natamani siku akipatikana nimtoe roho yake mimi mwenyewe. Alikuwa anazidi kuanza pale tu Dr. Enoch. Katika ofisi kuu ya kundi la Chita, Timu ya watu 12 iliyoteuliwa kwa ajili ya kuelekea Arusha kumtafuta Bwana Dastani Mwaikambile ilimaliza maandalizi na walikuwa tayari kwa ajili ya safari kuelekea huko Arusha. Bwana Noah aliwachagua watu ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba walikuwa ni mahiri sana kwenye mapambano na walikuwa nafaa katika operesheni ile muhimu kabisa ya kumtafuta Bwana Dastani. Mara baada ya maandalizi kukamilika, Noah aliwaita Chita wote wakakutana katika sehemu yao ya kukutania juu ya jengo lao. Ndugu zangu, nimewaiteni tena hapa mida hii kuwaeleza kwamba maandalizi yamekamilika vizuri kabisa na muda mfupi ujao tutaanza safari kuelekea Arusha. Tunakwenda kumchukua Dastani na kurudi naye hapa Dar es Salaam. Ninahitaji turejee naye hapa akiwa mzima, lakini kama ikilazimu basi tumrejeshe akiwa mfu kabisa. Lakini ningependa sana sana, hata Mheshimiwa Rais pia anataka tumrejeshe Dastani akiwa mzima kabisa hapa Dar es Salaam. Kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyafahamu kutokea kwake. Operesheni hii ni ngumu sana jamani, lakini vile vile ni muhimu mno kuifanikisha. Nasema kwamba ni ngumu kwa sababu mtu ambaye tunafuata huko ni hatari sana, na sote tumeshuhudia alichokifanya usiku wa kuamkia leo hapa ofisini kwetu. Umakini mkubwa sana tunatakiwa kuwa nao. Kila mmoja ajichunge mwenyewe na amchunge pia mwenzake. Wote niliwachagua hapa katika operesheni hii ninawaamini sana sana. Mna uwezo mkubwa sana na uzoefu mkubwa katika operesheni kubwa kama hizi. Kwa hivyo nina uhakika mkubwa kabisa kwamba huko ambako tunakwenda tutafanikiwa kumpata Dastani. Kwa wenzetu mtakaobakia hapa Dar es Salaam, mtaendelea tuna kazi kama kawaida na tutakuwa tunawajulisha kila hatua ambayo tutakuwa tunapiga huko Arusha. Na kama kuna msaada wote basi utakuwa unahitajika, tutakuwa tunawajulisha mara moja. Nataka uchunguzi katika ubalozi wa China uendelee. Tunahisi inawezekana kabisa kwamba China ndio watu wanaohifadhi Dastani katika ubalozi wao. Kwa hivyo tufanye uchunguzi katika hilo. Teddy ataratibu shughuli zote za hapa wakati mimi nimeelekea Arusha na kundi hili. Alizungumza vile Noah na kisha kuagana tu na watu wake wanaobaki na kisha alimfuata Teddy chumbani. Kwa hivyo ni kama hivyo mpenzi wangu, sisi tunaelekea Arusha, lakini kwa kiasi kikubwa bado tunakutegemea sana wewe. Kwa hivyo nakuomba sana uondoe mawazo yote na urejee katika kazi. Bila wewe tambua kabisa kwamba hatuwezi kufanikiwa kabisa. Kwa hivyo tunahitaji msaada wako utuongoze. Tunakwenda na Queen lakini hana ujuzi mkubwa kama uliona wewe. Na ndio maana bado tunaendelea sana kuhitaji msaada wako Teddy. Alikuwa anazungumza vile Noah. Usijali kabisa Noah. Mimi niko sawa kabisa na nitafanya kila ambalo naweza kuhakikisha kwamba operesheni hii inafanikiwa na mnafanikiwa kabisa kumpata Dastani. Alizungumza pale Teddy na kisha walibusiana na kisha na waliondoka. Kule juu ya gorofa ilishuka helikopta ya kwanza na watu 6 wakaingia akiwemo Noah, na kisha ilipanda mara baada ya dakika 2-3 ikashuka tena helikopta nyingine na watu wote waliobakia wakaingia na kuondoka tena. Ilitua tena helikopta ya tatu na hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kubeba mizigo yao yote, na kisha ikapasua anga na kuelekea huko Arusha. Tukielekea jijini Arusha, Tanzania, Bidada Salha alikurupuka kutokea kwenye usingizi mara baada ya kusikia kwamba simu ilikuwa inaita. Alikuwa anahisi pengine ilikuwa ni ndoto, lakini mara baada ya kufumbua macho ni kweli kabisa simu ilikuwa inaita. Aliichukua na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni Kamerita, akaipokea haraka simu ile. Halo Madam Kamerita, aliitikia vile Salha mara baada ya kupokea simu ile. Salha, ni kwa nini umechukua muda mrefu sana kupokea simu yangu? Samahani sana madam, nilikuwa nimelala, sikuwa nasikia simu inaita. Umelala mpaka mida hii? Ndio madam, sisi hatukuweza kabisa kulala usiku wa jana, tumerejea hapa alfajiri. Okay, sawa. Vipi Ivan anaendeleaje na shughuli yake? Jana nilimpeleka kwenye daraja la Mtongo Sero na alifanikiwa kupiga picha kadhaa katika hilo daraja. Lakini alipokuja kuzichunguza alisema kwamba hajaona chochote ambacho kinaweza kumsaidia. Kwa hivyo baadaye tena leo anatarajia kwenda kuingia ndani ya maji. Anasema kwamba anahitaji kuchunguza kwa karibu sana hapo darajani. Vizuri. Salha, hakikisha unamsaidia kupata kila kitu ambacho anakihitaji katika kufanikisha hiyo kazi yake. Na uhakikishe kwa namna yote ile hawasiliani na mtu yoyote ule, ili kusudi asije kutokea matatizo kama yaliyotokea jana. Tumemweka Ivan katika mikono yako wewe. Tunakuamini sana, na kama kuna lolote litamtokea hapo Arusha basi wewe ndiye ambaye utahusika nalo. Kwa hivyo hakikisha unamchunga sana Ivan. Sijui tumeelewana vizuri Salha? Ndio, nimekuelewa vizuri kabisa Madam Kamelita.
Nitahakikisha anakuwa salama kabisa na hafanyi chochote ambacho haruhusiwi kabisa kufanya. Naomba nisamehe sana madam kwa kile ambacho kilitokea siku ya jana. Alikuwa anazungumza pale Salha. Usijali Salha, na kama ukiwa na hatari yoyote basi tafadhali wasiliana na mimi ama Salvatore haraka sana. Sawa, nitafanya hivyo madam. Vizuri, basi nawatakieni kazi njema. Alizungumza vile madam Kamelita na kisha alikata simu. Salha alitoka chumbani kwake na kisha kwenda kugonga mlango wa chumba cha Dastani. Ivan, amka. Muda wa kazi umeshafika sasa. Alikuwa anazungumza vile Salha na kisha kuelekea jikoni kuandaa kifungua kinywa. Akiwa katika harakati za kuandaa kifungua kinywa, Dastani alitokea na huku alikuwa kifua wazi kabisa. Usitembee kifua wazi ndani ya nyumba hii Dastani. Sio wote ambao tunapenda kuona vifua vyenu. Alikuwa anazungumza vile Salha. Anaomba nisamehe kwa hilo. Ni vile tu nimezoea hivi kila ambapo naamka asubuhi. Naomba unizoee basi. Alikuwa anajibu vile Dastani. Hapa uko katika himaya nyingine kabisa Ivan, na wanatakiwa kufuata masharti ambayo unayokuta hapa. Alikuwa anazungumza vile Salha. Salha, samahani sana kwa kuuliza swali hili. Je, una mpenzi? Aliuliza vile swali Dastani na ikamchukua Salha zaidi ya dakika 2 kujibu swali hilo. Ivan, nilikupatia kanuni za hapa ndani kwamba sitaji maswali au namna yoyote ya kutaka kuyafahamu maisha yangu mimi binafsi. Tafadhali nenda kaoge na kisha ujiandae kwa ajili ya siku ya leo. Alikuwa anazungumza pale Salha. Dastani alimtazama kwa muda kidogo na kisha aliuliza, ni kwa nini unawachukia sana wanaume Salha? Aliuliza pale swali Dastani. Salha akamkata Dastani jicho kali na kisha alizungumza, Ivan, tafadhali sana naomba niache niandae kifungua kinywa. Nenda kajiandae kwa ajili ya kazi ya siku ya leo. Alizungumza pale Salha na Dastani akatoka mle jikoni na kurejea chumbani kwake. Nimekutana na wanawake wengi sana wenye tabia tofauti tofauti, lakini kusema kweli huyu Salha ni wa kipekee sana. Anafaa sana katika kazi hizi za kijasusi. Hana mzaha kabisa, na kutoka nimekuja hapa nimeliona tabasamu lake mara moja tu basi. Anyways, havinihusu mimi sana hivyo. Maisha yake ni yake tu, mimi hayanihusu. Wacha mimi nijielekeze katika kazi ambayo inanikabili tu. Natamani kujua Dr. William anaendeleaje hivi sasa, lakini siwezi kabisa hata kumpigia simu. Sitaki atokee kama iliyotokea jana. Wacha niheshimu tu maelekezo niliyopewa ya kutokuwasiliana na mtu mwingine yeyote ule. Alafu kuna yule mwanamke ambaye tulimteka jana kwa yule jamaa, natamani ningepata nafasi ya kumfanyia mahojiano na kufahamu kwa nini wanamfuatilia Dr. Alfredo. Yule mzee sijui hata atakuwa katika hali gani maskini ya Mungu muda huu. Na laiti kama ningekuwa na uwezo wa kumsaidia basi ningefanya hivyo mapema tu. Lakini mikono yangu imefungwa na siwezi kabisa kufanya lolote kwa ajili ya kumsaidia. Alikuwa anawaza pale tu Dastani na kuingia bafuni kuoga, akajiweka tayari kwa ajili ya kuanza siku mpya. Alitoka na kuelekea katika chumba cha chakula kupata kifungua kinywa. Madam Kamelita amenipigia simu muda sio mrefu hapa. Alizungumza vile Salha. Alikuwa anasemaje? Alikuwa anauliza tu maendeleo yetu tunaendeleaje. Tafadhali sana Ivan, naomba usifanye tena jambo lolote ambalo umekatazwa kulifanya. Umeona mwenyewe kwa macho yako namna ile simu uliyopiga jana ilivyotuingiza kwenye matatizo. Usijali kabisa Salha, sintafanya vile tena. Lakini pia naomba nisamehe sana kwa kukuingiza kwenye matatizo. Usijali. Vipi lakini umeipangaje kazi yako ya leo? Aliuliza vile swali Salha. Kazi ya leo ni kwenda kufanya uchunguzi pale darajani. Kuna kitu ambacho nakitafuta pale darajani. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Lakini lile daraja ni kubwa sana Ivan, na liko na maji mengi sana. Kwa hivyo njia pekee ya kukuwezesha kuingia mpaka pale chini ni kwa kutumia mtumbwi. Alizungumza pale Salha. Kwa hivyo nitaweza kupata mtumbwi ama? Kuna watu wanafanya biashara ya kuwazungusha wageni kwa mitumbwi ndani ya bwawa. Na vile vile wapo wavuvi ambao wanavua samaki katika bwawa lile. Kwa hivyo tunaweza kukodisha mtumbwi mmoja na kuelekea kwenye daraja hilo. Yaani wazo zuri sana pia. Na sikuwa najua kabisa kama kuna shughuli za uvuvi zinaendelea pale kwenye bwawa Ngusero. Nitahitaji pia kupata darubini ikanisaidia katika uchunguzi.
Alikuwa anazungumzia vile Dastani. Walipomaliza kupata kifungua kinywa, wakachukua kila ambacho alikuwa anaona kwamba kinawafaa kwa kazi. Waliondoka na kuelekea kwenye daraja la Mtongosero. Nimependa sana hali ya hewa ya huku Arusha, hasa kwa miezi hii. Sio joto sana wala sio baridi sana. Na kama ningepata nafasi ya kutosha, ningetamani kujifunza tamaduni za kabila la Masai ili kusudi nikasimulia hata nyumbani kwetu. Alikuwa anazungumza vile Dastani wakati wa njiani kwenye gari kuelekea huko darajani. Ukasimulia nyumbani wapi Ivan? Aliuliza vile Sala. Oh sorry, nilikuwa namaanisha kwamba kuwasimulia tu mke wangu pamoja na watoto. Kwani familia yako iko mkoa gani? Iko Dar es Salaam mama? Sala, tuachane kwanza na mambo ya familia. Sipendi kuyazungumzia sana. Alizungumza vile Dastani na safari ilikuwa inaendelea kimya kimya. Majira ya saa 6:17 waliwasili katika bwawa kubwa la kuzalisha umeme na kisha walishuka kwenye gari na kuelekea kwenye kambi za wavuvi. Kulikuwa na soko zuri la kisasa la samaki ambalo hili lilikuwa limejengwa kandoni mwa hilo bwawa. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli katika eneo hilo kutokana na shughuli mbalimbali kufanyika. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa imechangamka kweli kweli na kila huduma ilikuwa inapatikana pale. Kulikuwa na mahoteli mazuri yalikuwa yamejengwa katika kilima juu kidogo ya bwawa, na watalii wengi walikuwa wanapenda kweli kweli kufika mahali hapo kutokana na uzuri wake. Salha pamoja na Dastani wote wakiwa wamevaa kaptula pamoja na kofia, na huku walikuwa wamebeba mabegi yao madogo mgongoni wakionekana kama ni watalii. Walifika kwenye kambi hiyo ya wavuvi ambako kulikuwa na mitumbwi kadhaa imeegeshwa pembeni mwa bwawa. Wakamfuata mzee mmoja wa makamu ambaye huyu alikuwa amekaa ndani ya mtumbwi. Mzee, shikamoo. Marhaba vijana, karibuni. Alizungumza vile mzee huyo kujibu salamu hiyo. Vipi, mnahitaji samaki? Aliuliza tena swali mzee huyo. Hapana mzee, sisi hatuhitaji samaki, bali tunahitaji kufanya utalii wa bwawa hili kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, kwa hivyo tulikuwa tunahitaji mtu wa kutuzungusha bwawani na kuona uzuri wake. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Nyote mnahitaji kuingia kwenye bwawa? Aliuliza vile huyo mzee. Hapana mzee, huyu mwenzangu ni mwoga sana wa maji, kwa hivyo nitakwenda mimi tu peke yangu. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Kwa kuwa huu mchana kuna shughuli za uvuvi, basi nitakuzungusha, lakini kwa malipo ya shilingi 15,000. Usijali kabisa mzee, nitakuongezea 5,000 na nitakupatia shilingi 20,000. Alizungumza vile Dastani. Ivan, basi mimi utanikuta pale hotelini na kusubiria. Alizungumza vile Salha, na Dastani aliingia ndani ya mtumbwi ule na yule mzee akausukuma na kuingia majini, na kisha alianza kupiga makasia na safari ikaanza. Helikopta ya kwanza. Helikopta ya kwanza ilitua katika uwanja mkubwa wa kuchezea mpira wa gofu katika jumba la tajiri mmoja mkubwa tu hapa Arusha. Alikuwa anamiliki mgodi wa kuchimba madini ya Tanzanite ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Martino. Alikuwa na kijana mdogo tu wa miaka 35, lakini tayari jina lake lilikuwa limewika nchi nzima kwa utajiri mkubwa ambao alikuwa ameupata, yote na kutokana na biashara hii ya madini ya Tanzanite. Alikuwa na jumba kubwa kweli kweli nje kidogo ya jiji hili la Arusha katika mji mdogo wa Usaliva, na mahali ambapo alikuwa anaishi palikuwa panajulikana kama kijiji cha Martino. Yote ni kutokana na kwamba alikuwa na hoteli mbili kubwa, kulikuwa na viwanja vya michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, tenisi pamoja na golf, lakini pia kulikuwa na bustani ya watoto, mabwawa ya kuogelea na vitu vingine mbalimbali ambavyo hivi vilikuwa vinapafanya mahali hapa pawe ni sehemu ya kuvutia kweli kweli. Mara baada ya dakika kama 5, helikopta ya pili nayo ikaja kutua, na hazikupita dakika 5 nyingine ikatua helikopta ya tatu. Martino ambaye ni rafiki mkubwa wa Noah akijitokeza na kuja kuwalaki wageni wake waliokuwa wamefika kupitia hizo helikopta. Karibu sana kaka, nimefurahi sana nimekuona tena siku ya leo mara baada ya muda mrefu kupita. Alikuwa anazungumza vile Martino ambaye huyu alikuwa amechafua shingo yake kwa mikufu mingi tu ya dhahabu. Nashukuru sana kaka. Arusha ni nyumbani kabisa na ni furaha yangu kubwa sana kurejea tena hapa. Alikuwa anazungumza vile Noah, na kisha alimtambulisha Martino kwa vijana wake, na wakati wanaendelea tu kupakua mizigo yao katika helikopta, Noah pamoja na Martino wakaelekea sebuleni ambako kulikuwa na wahudumu wawili, wakawakarimu kwa vinywaji. Unajua sikuamini kabisa pale ambapo uliponiambia kwamba unakuja Arusha. Nilikuwa Merelani mimi, Ikanilazimu kupanda haraka helikopta yangu na kuja kukupokea hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martino. Hongera sana kaka, na kumbe tayari una helikopta yako binafsi? Sio helikopta tu Bwana Noah. Hivi sasa nasubiria ndege yangu kubwa tu ambayo itakuja mwishoni mwa mwaka huu. Alikuwa anazungumza vile Martino, na ikamlazimu Noah kusimama na kisha kwenda kumpongeza. Bwana Martino, mimi nilikuwa na mambo mengi sana kuzungumza na wewe, kwa sababu ni kweli kabisa hatujaonana kwa muda mrefu sana. Lakini kubwa zaidi nimekuja hapa Arusha kwa kazi maalum, na kwa umuhimu wa kazi hiyo ninatakiwa kuianza kazi bila kuchelewa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Noah. Ni kazi gani hiyo ambayo unazungumzia Noah? Unaweza kunidokeza hata kidogo, pengine naweza nikakusaidia pia? Kuna mtu amekuja kumtafuta hapa Arusha. Huyo mtu amenikimbia Dar es Salaam na amekuja hapa Arusha. Kwa hivyo nimekuja kumchukua. Alikuwa anazungumza vile Bwana Noah. Kwa kikosi hiki ambacho alichokuja nacho, basi lazima huyo mtu atakuwa hatari sana huyo. Ya, ni kweli kabisa, huyo ni mtu mmoja hatari sana. Na kuna wakati nahisi kabisa kwamba pengine sio mtu wa kawaida. Unaweza kuhisi ni jini kabisa kwa mambo ambayo anafanya. Lakini safari hii lazima tutampata tu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Noah. Kwa hivyo mlikuwa mnahitaji msaada wowote ule? Aliuliza vile Martino. Ya, nilikuwa nahitaji sehemu ya vijana wangu hapa kukaa na kuweka ofisi kwa muda. Lakini pia nilikuwa nahitaji magari matatu mazuri yenye kasi na pikipiki pia. Ni hivyo tu Bwana Martino. Alikuwa anazungumza vile Noah. Basi usijali kabisa Bwana Noah, kila kitu ambacho umekisema hapo mtakipata. Niko na nyumba ambayo nilikuwa naishi zamani kabla sijajenga hekalu langu hapa. Kwa hivyo hiyo naamini kabisa kwamba itawatosha vijana wako wote kuishi humo. Wewe nitakuandalia chumba kwa hadhi yako hapa ndani. Magari pia msio na wasiwasi kabisa. Niko na magari mengi tu na mtachagua yale ambayo mtaona kwamba inafaa kwa kazi na kisha mtayatumia. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martino, na kisha alitoka na kwenda kuwachukua watu wa Noah na kisha kuwapeleka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi zamani Bwana Martino. Lilikuwa na jumba kubwa ambalo lilikuwa linatumika kama sehemu ya kulala wageni maalumu. Na bila kupoteza muda maandalizi yalianza. Na kazi ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuandaa ofisi watakayotumia kwa mawasiliano. Dishi la satellite likafungwa haraka haraka na wakaungana na ofisi yao kuu ya Dar es Salaam. Wakati wanaandaa ofisi, wengine walikuwa wanaandaa magari ambayo watatumia. Ndani ya nusu saa kila kitu kilikuwa tayari kimekamilika. Kila kitu kimeshakamilika na sasa kazi ianze. Alikuwa anazungumza pale Noah mara baada ya kuhakikisha kila kitu kilikuwa kimekamilika. Queen pamoja na Mary mtabaki hapa ofisini. Mtakuwa mnasaidiana na ofisi yetu ya kule Dar es Salaam aliko Teddy. Tunawategemea sana katika operesheni hii yote. Kwa hivyo umakini mkubwa sana unatakiwa. Kosa lolote lile, hata kama ni dogo tu, ndio litapelekea operesheni yetu kushindwa kabisa kufanikiwa. Na wakumbusha tena kwamba operesheni hii ni muhimu sana kwetu, na yeyote atakayesababisha ikashindwa kufanikiwa kwa uzembe wake, hata kama ni uzembe mdogo kiasi gani, basi sisi tutakuwa na huruma naye hata kidogo. Sisi ni familia moja, lakini kama kuna mtu yoyote atakuwa sababu ya kushindwa kufanikisha operesheni hii ya leo, basi atageuka kwa adui yetu nambari moja kabisa na tutamuondoa. Ndugu zetu 15 wamepoteza maisha mfululizo kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye ni Dastani. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwa kila namna tunapaswa kumpata akiwa hai au hata amekufa. Lakini mimi napenda apatikane akiwa hai kusudi aweze kulipa uovu wote ambao wametutendea. Hasira zetu zote za kuwapoteza wenzetu wote tuzielekeze katika hii operation. Nafikiri kila mtu tumeelewana katika hilo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Noah na kisha kuwatazama vijana wake. Tunayo namba ya simu ya Sala hapa ambaye alisafiri na Dastan jana usiku kuja hapa Arusha. Tunaamini kabisa kwamba kama tutampata huyu mwanamke, basi ndio ambaye atatueleza mahali aliko Dastan ni wapi. Kwani utapiga hiyo namba ya Salha na tutajua mahali aliko ni wapi, na tutaanza kumfuatilia na kuhakikisha kwamba tunampata. Hatutakuwa na huruma kabisa na mtu. Kwa hivyo mtu yoyote atakayeingia katika anga zetu, basi tumuonyeshe kwamba sisi ni chita. Na wakumbushe jamani kwamba sisi ni chita na sisi ni wauaji pia. Alikuwa anazungumza pale Noah na kisha kuzitazama nyuso za vijana wake waliokuwa wanaonyesha kumuelewa vizuri kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Teddy, vipi hapo Dar es Salaam wanatupata vizuri? Aliuliza vile Noah. Teddy ambaye alikuwa anaonekana kupitia kompyuta ambayo ilikuwa mezani alijibu kwamba alikuwa anawapata vizuri kabisa. Basi vizuri.
Queen anakwenda kupiga simu ya Salha hapa. Kwa hivyo wewe ndio utatusaidia kuifuatilia kujua mahali alipo Salha ni wapi. Alizungumza vile Noah na kisha kumgeukia Queen ambaye huyu alikuwa tayari pale mezani. Queen, mpige simu Salha. Mwambie kitu chochote tu cha kumfanya kuamini. Lengo ni kumweka muda mrefu kwenye simu. Alikuwa anazungumza vile Noah. Queen ni kweli kabisa aliandika namba za simu za Salha katika simu yake na kisha kupiga simu. Ilianza kuita pale pale. Aliweka sauti kubwa la loudspeaker ili kusudi kila mmoja aweze kusikia maongezi. Halo? Ilizungumza vile sauti ya mwanamke upande wa pili wa simu. Halo dada Salha, alizungumza vile Queen. Halo, nani mwenzangu? Aliuliza vile Salha kutoka upande wa pili wa simu. Mimi naitwa Queen, niko hapa katika maeneo ya Sanawali. Nina duka langu jipya la kuuza vipodozi, nimelifungua hivi karibuni tu. Na vile vile nauza nguo za kike, na pembeni ya duka langu niko na saloni kubwa tu nimefungua ya kuhudumia wanawake. Queen, mbona mimi sikufahamu? Unanijua mimi? Aliuliza vile Salha. Ni kweli kabisa unifahamu dada Salha, lakini mimi nakufahamu vizuri kabisa, na lengo langu la kukupigia simu ni kukuomba tuonane hapa katika saloni yangu. Niko na mazungumzo kidogo na wewe. Ni lini ambapo naweza kupata nafasi tuonane? Alikuwa anauliza vile Queen. Queen, kwani hayo mazungumzo yanahusu kitu gani? Salha akauliza vile swali. Tutakapoonana basi nitakueleza kila kitu, usiwe na shaka kabisa. Ni mambo ya kawaida tu. Lakini ungenieleza tu nini ambacho unaniitia kusudi nione umuhimu wake na nipange ratiba ya kuja kukuona Queen. Alafu umepata wapi nambari zangu za simu? Alikuwa anauliza vile maswali Salha. Sikuwa nataka nikuambie mpaka tuonane, lakini kwa sababu umenisisitiza kutaka kujua basi nitakueleza kwa ufupi tu. Kuna milionea mmoja hivi anafanya biashara ya madini, ana pesa sana kama Mchaga. Huyu jamaa amekuwa anakufuatilia kwa muda mrefu sana, na ndiye amenipatia nambari zako za simu na kunituma kwako wewe. Anakutaka huyo jamaa. Kwa hivyo nilikuwa nataka tupate nafasi tulivu ya kuzungumza kuhusu swala hili. Sikuwa nahitaji tuzungumze kwenye simu. Alikuwa anazungumza vile Queen, na Teddy ambaye alikuwa anaonekana kwenye kompyuta alimpatia ishara Noah kwamba bado sekunde chache tu waweze kujua mahali aliko Salha ilikuwa ni wapi. Noah alimpatia ishara Queen aendelee tu kumweka Salha kwenye simu kwa sekunde chache. Salha akatoa kicheko kidogo na kisha alizungumza. Queen, nashukuru sana kwa taarifa hizo, lakini mwambie tu huyo milionea kwamba aende zake tu, mimi sina muda na pesa zake chafu. Alafu kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba naomba usinipigie tena simu my dear, sawa eh? Alikuwa anazungumza vile Salha na kisha alikata simu. Kazi nzuri sana Queen, alizungumza vile Noah. Teddy, vipi, tupatie matokeo, umefanikiwa kupata mahali ambako yuko Salha? Subiri kwanza sekunde chache, alizungumza vile Teddy. Mara baada ya dakika moja alizungumza. Tayari nimeshapata mahali ambako Salha yuko. Yuko Ngaramtoni katika bwawa la umeme la Ngosero. Guys, tayari tumeshajua mahali ambako yuko Salha ni wapi. Huyu ndiye atatuongoza kujua mahali ambako yuko Dastan ni wapi. Tunaondoka hapa na kuelekea kumchukua Salha. Tutajipanga namna hii. Gari moja litakuwa pale maeneo ya Mianzini na jingine litakaa karibu na uwanja wa mpira wa miguu. Nyote sio wageni kabisa wa jiji hili la Arusha, kwa sababu sio mara moja tumefanya kazi hapa Arusha. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba mnazijua vizuri kabisa barabara zote za hapa Arusha. Mimi, Jeff pamoja na wengine wawili tunakwenda kumfuata Salha mahali aliko. Asheri pamoja na Spencer, nyinyi mtakuwa na pikipiki mkifuatilia kwa karibu na kutoa msaada pale ambapo utakuwa unahitajika. Huyu Salha hatujui kabisa ni mtu wa namna gani, lakini kwa kuwa yuko karibu na Dastan basi lazima tuamini kwamba ni mtu hatari kama vile Dastan tu. Hatufahamu kabisa yuko na nani huku aliko. Kwa hivyo kila tahadhari lazima ichukuliwe. Teddy pamoja na Queen naamini kabisa kwamba tayari mmekwisha mweka Salha katika uangalizi. Kwa hivyo endeleeni kumfuatilia tu na kutupatia taarifa kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, mtujulishe haraka sana. Alikuwa anazungumza vile nao na kisha kuwapanga vijana wake, alafu akaingia kwenye magari yao, waliondoka na kuelekea katikati ya jiji la Arusha. Upande wa pili kule bwawani sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mimi naitwa Mzee Mwaipopo na nimekuwa hapa toka bwawa hili lilipoanzishwa kabisa, na shughuli yangu kubwa ni kuwazungusha wageni humo bwawani kwa mtumbwi. Alikuwa anazungumza vile mzee yule ambaye alikuwa amembeba Dastan kwenye mtumbwi wake.
Nafurahi sana kukutana nawe mzee Mwaipopo. Mimi nilikuwa nahitaji kujua mambo mengi kuhusu hili bwawa, alizungumza vile Dastani. Ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa kijana? Aliuliza vile swali mzee Mwaipopo. Kusema kweli kabisa mzee, hii ndio mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa. Nimekuwa nikisikia tu sifa za mahali hapa na leo nimekuja mwenyewe kabisa kusudi kushuhudia uzuri wake. Nimefurahi sana kusema kweli kuwepo hapa. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Sehemu hii ni nzuri sana kijana wangu, na watalii wengi sana huwa wanakuja kila siku kwa ajili ya kutembea hapa. Nimekuwa nikifanya kazi nyingi za kuwatembeza wageni hasa watalii katika bwawa hili. Wengi huwa wanapenda sana kuzungushwa kwa mitumbwi ya asili. Hii ndiyo shughuli ambayo inaniingizia kipato na kunifanya niendeshe maisha yangu ya kila siku. Alikuwa anazungumza vile mzee Mwaipopo. Ni watalii wa namna gani hasa ambao wanakuja kutembelea mahali hapa mzee? Wengi wanaokuja hapa ni watalii wazawa tu. Siku hizi kumekuwa na mwamko mkubwa sana kwa Watanzania kutembelea vivutio vyao vilivyopo hapa nchini. Tofauti na miaka ile ya nyuma, huwezi kumkuta Mtanzania anakuwa ni mtalii. Ukifika hapa siku za mwishoni mwa wiki utashangaa kweli kweli namna vile ambapo pamefurika watu wengi wanakuja kutembelea na kupumzika. Alikuwa anazungumza vile mzee Mwaipopo. Wewe unaitwa nani kijana? Mzee Mwaipopo alimuuliza vile Dastani. Mimi naitwa Steven mzee. Dastani alizungumza vile kudanganya jina lake, na mzee Mwaipopo aliendelea tu kumzungusha katika lile bwawa, na huko Dastani alikuwa anachukua picha mbalimbali pia. Mzee Mwaipopo, anaweza kunipeleka kule kwenye daraja kule? Unataka kwenda darajani? Mzee Mwaipopo aliuliza vile swali kwa mshtuko kidogo. Ndio mzee, naomba nipeleke, alizungumza vile Dastani. Lakini kule darajani ni sehemu hatari kule kijana. Kuna mkondo mkubwa sana wa maji na watu hawafiki kabisa kule. Na vile vile kuna tetesi za kuwepo kwa chunusi eneo lile. Ni sehemu hatari sana kutembelea. Watu kadhaa waliojaribu kwenda mahali pale wamepoteza maisha kabisa. Alikuwa anazungumza vile mzee Mwaipopo. Mimi nataka kwenda kule darajani mzee Mwaipopo, kwa hivyo naomba unipeleke. Nitakuongezea kiasi cha pesa chochote ambacho utakuwa unakihitaji, alizungumza vile Dastani. Mzee Mwaipopo alifikiria kidogo kwa muda na kisha alizungumza. Utaniongezea shilingi ngapi nikikupeleka huko? Aliuliza vile swali mzee Mwaipopo. Nitakulipa jumla shilingi 200,000. 200,000? Mzee Mwaipopo alishangaa kweli kweli mara baada ya kutajua kibunda cha pesa ambacho hakuwa ametarajia kabisa. Ndio mzee, na kama utahitaji zaidi nitakuongezea pia, alizungumza vile Dastani. Basi sawa, nitakupeleka. Kusema kweli kabisa sijawahi kabisa kulipa pesa nyingi kama hizo kwa safari moja tu kama hii, na hicho ni kipato changu cha wiki nzima hicho. Nashukuru sana bwana Steven, lakini nakuonya tena kwamba huko ambako tunakwenda ni sehemu hatari sana, na sisi tunaozungusha watu mbwawani tumekwisha onywa kutokwenda kabisa kutokana na hatari iliyopo kule. Lakini kwa sababu umeniomba twende, basi twende tuna huku tukisali na kumwomba Mungu atufikishe salama. Alikuwa anazungumza vile mzee Mwaipopo. Usijali kabisa mzee Mwaipopo, tutakuwa salama kabisa. Nina uwezo mkubwa sana wa kuogelea na kama kuna lote litatokea basi usiwe na wasiwasi kabisa, mimi naweza nikakuokoa. Alizungumza vile Dastani, na mzee Mwaipopo aliendelea tu kupiga kasia. Unakwenda kufanya kitu gani kwani kule darajani Steven? Aliuliza vile swali mzee Mwaipopo. Nilikuwa nahitaji kujifunza kitu fulani tu pale darajani basi. Nimesikia sifa zake kubwa, nasikia ni daraja la kipekee kabisa ile. Alizungumza vile Dastani, na huku alikuwa hana wasiwasi wote ule. Mzee Mwaipopo alikuwa anapiga kasia, lakini alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Safari ilikuwa ya taratibu na kimya kimya tu. Mara baada ya dakika kama 20 kwa mbali wakaanza kuliona daraja. Kuanzia eneo hili sasa ndio sio salama kabisa, na kuna kibao kile pale kimewekwa maalum kabisa kuashiria kwamba hii ni sehemu hatarishi. Alizungumza vile mzee Mwaipopo. Usiogope tu mzee, twende zetu tujaribu. Alizungumza vile Dastani, na mzee Mwaipopo alikuwa anaendelea tu kupiga kasia. Mtumbwi ulianza kuyumbayumba na ilionekana kabisa kama kuna hatari ya kuzamishwa. Steven, hapa hatuwezi kabisa kuendelea zaidi ya hapa. Twende zetu turudi huko ambako tumetoka, huko ambako tunakwenda ni kubaya zaidi.
Alikuwa anazungumza vile mzee Mwaipopo. Mzee, usikate tamaa mapema kama hivi, twende, tutafika salama tu. Nitakuongezea basi laki nyingine, itakuwa jumla shilingi 300,000. Alizungumza pale Dastani na mzee Mwaipopo alifikiria na kisha alizungumza. Basi sawa, twende. Ilikuwa ni safari ya hatari kweli kweli, na ile mlazimu Dastani kufanya kazi ya kuondosha maji katika mtumbwi ili kusudi wasije kuzama kwenye bwawa. Kuna wakati mtumbwi ulikuwa unazungushwa na kuelekezwa kule ambako alikuwa ametoka, lakini mzee Mwaipopo akatumia uzoefu wake na safari ilikuwa inaendelea. Iliwachukua zaidi ya lisali moja kulifikia daraja mahali ambako ingeweza kuchukua dakika 10 tu. Hatimaye mara baada ya heka heka zote walifanikiwa kufika kwenye daraja la Ngusero. Mzee Mwaipopo alikuwa amechoka kweli kweli na wote walikuwa wamelowana chapa chapa hapo kwenye mtumbwi. Naomba nipeleke pale kwenye nguzo ile ya tatu mzee, alizungumza vile Dastani, na mzee Mwaipopo akaanza kupiga kasia kuelekea kwenye nguzo ambayo Dastani alikuwa ameelekeza. Eneo la daraja lilikuwa na ubaridi wa aina yake na kumfanya mzee Mwaipopo azidi kuogopa zaidi. Kilichokuwa kinampatia moyo mzee Mwaipopo ilikuwa ni kila ambapo alikuwa anamtazama Dastani, alikuwa anamkuta alikuwa hana wasiwasi wote kabisa. Rabsha zote ambazo alikuwa amepitia kwenye maji hazikuonekana kabisa kumstua Dastani. Hiyo ilikuwa inamuongezea nguvu zaidi mzee Mwaipopo, akazidi kupiga makasia mpaka walifika kwenye nguzo ile ambayo Dastani alikuwa ameelekeza. Egesha mtumbwi pale kwenye nguzo ile pale, alieleza vile Dastani, na kisha alitoa vifaa vyake. Alichukua kamera ambayo hii ilikuwa ndani ya mfuko wa plastiki kuzuia isiloane na maji. Alianza kupiga picha mbalimbali kwenye hiyo nguzo. Mzee Mwaipopo hakuelewa kabisa chochote bado kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa anazidi kumshangaa tu Dastani. Matayo Mulumbi alinielekeza katika nguzo ya tatu ya hili daraja, lakini bado siona kitu chochote hapa. Ni kitu gani hasa kipo hapa mpaka akanieleza nije hapa? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Dastani, na huku alikuwa anaendelea kupiga picha tu. Inawezekana labda sio nguzo hii hapa aliyonielekeza. Wacha nielekee kwenye nguzo ya tatu kutokea upande ule kule. Alikuwa anawaza vile Dastani na kisha kumtaka mzee Mwaipopo ampeleke tena kwenye nguzo nyingine. Mzee yule alikubali kwa shingo upande na kupeleka mtumbwi kwa nguzo ile ambayo alikuwa ameelekezwa Dastani. Alianza kuchunguza nguzo ile na kwa mbali juu kabisa aliona kulikuwa na maandishi madogo ya rangi nyekundu yalikuwa juu kabisa. Alitoa darubini yake na kisha kuanza kuyasoma maandishi yale. Yalikuwa yanasomeka 3010S 36040E. Hizi ni coordinates ambazo zinaelekeza mahali fulani hizi. Na je, hiki ndicho Matayo Mulumbi amenielekeza kwenye hili daraja? Alikuwa anajiuliza vile maswali bwana Dastani. Lakini mbona kuna kitu kingine ambacho nimekiona kwenye hili daraja zaidi ya hizi namba tu ambazo na maelekezo ya sehemu fulani? Naamini kabisa kwamba hiki ndicho Matayo Mulumbi alielekeza katika hili daraja. Kuna kitu ambacho anakielekeza hapa. Hii ni namna ambayo majasusi wanavyotoa maelekezo yao. Aliweka hizi namba kwenye hili daraja hapa kama fumbo, akiwa anaelekeza mtu mahali fulani kuna kitu fulani. Kwa sasa inabidi kutafuta mahali hapo ni wapi na kutafuta kuna kitu gani pia amekiweka hapo. Alikuwa anawaza vile Dastani na kuziandika namba zile katika kijitabu chake kidogo, na kisha aliendelea tu kuchunguza ile nguzo, lakini hakuona kitu chochote kingine. Naona kuna kitu kingine chochote hapa zaidi ya tu hizi namba ambazo naamini kabisa kwamba ndicho kitu alichokiweka hapa Matayo Mulumbi. Huyu mtu ni hatari sana huyu. Aliweza vipi kupanda mpaka kule juu ya nguzo kabisa na kuandika zile namba? Alikuwa anajiuliza vile maswali Dastani. Naamini kabisa kwamba aliamua kuja kuweka namba kama zile sehemu kama hii kwa sababu alikuwa anajua zingeweza kukaa muda mrefu bila kufutika. Alikuwa anaamini kwamba siku moja angetokea mtu na kisha kuzigundua na kisha akazitumia. Huyu mtu anastahili pongezi kubwa sana kusema kweli. Lakini sasa ilikuwaje Matayo Mulumbi akafungwa kwenye gereza lile la siri? Na nini mpango wake na Salvatore kuhusu Matayo Mulumbi? Watamwacha endelee tu kukaa sehemu ile hatari gerezani ama namna gani? Haya maswali yanahusu mimi. Wacha nikamilishe tu kazi yangu na niondoke hapa nchini.
Alikuwa anawaza pale tu na huku alikuwa anatabasamu. Sasa mzee Mwaipopo, nimeshamaliza kazi yangu na sasa tunaweza kuondoka hapa. Hatutarudia tena kwenye njia ile ile ambayo tumekujia. Badala yake tutembee tu kwa miguu kupitia hapa darajani. Usijali kabisa kuhusu mtumbwi wako. Nitakupatia pesa za kutosha kununua mtumbwi mpya kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dastani, na mzee Mwaipopo hakuzungumza chochote. Alipiga kasia mpaka kwenye ukingo wa mto na Dastani akashuka, na kisha mzee Mwaipopo naye alishuka na aliuzamisha ule mtumbwi kwenye maji na wakapanda mpaka barabarani na kuanza kutembea kwa miguu pale darajani kuelekea mahali ambako alikuwa amemwacha Salha. Asante sana Mungu, nimeshamaliza kazi yangu. Na sasa niko na matumaini makubwa ya kuungana tena na familia yangu niliyokaa nayo mbali kwa muda mrefu. Alikuwa anawaza vile tu Dastani. Mzee Mwaipopo alikuwa kimya tu muda wote. Hakuamini kabisa kama walikuwa wamefanikiwa kutoka salama kutokana na kashikashi ambazo walikuwa wamekutana nazo kule kwenye maji. Gari ambalo walikuwa wanatumia kina Noah pamoja na vijana wake wanne likafika kwenye bwawa la Ngusero na walielekea kwenye sehemu nzuri ya maegesho ya magari. Kwani tayari tumeshafika eneo la tukio, vipi, kuna badiliko lolote? Hapana, naona hakuna badiliko lolote, bado Salha yuko pale pale. Alikuwa anazungumza pale Queen. Vizuri. Hebu naomba nitume mahali ambapo yuko katika simu yangu niweze kumfuatilia kwa karibu zaidi. Alizungumza pale Noah, na kisha mara baada ya sekunde chache alitumiwa ramani ya mahali ambako alikuwepo Salha. Huo mduara mwekundu hapo ndio yuko Salha hapo. Alizungumza pale Queen mara baada ya kumtumia. Sawa basi, naelekea mahali alipo. Naomba uendelee kunielekeza. Alizungumza pale Noah, na kisha walishuka kwenye gari na wakatawanyika, lakini wote waliweka vifaa vya mawasiliano kwenye masikio yao. Noah alikuwa anatembea taratibu na huku alikuwa ameshika simu yake mkononi, na kupitia kifaa kile ambacho alikuwa amekiweka masikioni alikuwa anaendelea tu kuelekezwa na Queen kuelekea mahali ambako alikuwa amekaa Salha. Maelekezo yale ya Queen yalimfikisha Noah mbele ya mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kaptula pamoja na kofia ya mzunguko. Alikuwa amekaa kwenye mwamvuli akiwa anakunywa juisi taratibu na hakuwa na wasiwasi kabisa. Queen, kuna mwanamke namuona mbele yangu hapa na hisi ndiye mwenyewe, lakini ili tuhakiki kama ni mwenyewe basi mpige tena simu. Nikiona napokea hapa basi nitajua ni yeye. Alizungumza pale Noah. Mara baada ya sekunde chache yule mwanamke akainua simu yake ambayo ilikuwa juu ya meza na kisha kutazama mpigaji. Noah, tayari nimeshampigia simu hapa. Vizuri, na kumbe ndio yeye. Alizungumza pale Noah. Salha mara baada ya kutazama tu simu yake hakupokea ile simu akaikata. Noah alikwenda kukaa karibu na meza ambayo alikuwa amekaa Salha na kisha kuendelea tu kumchunguza. Vijana wake wawili nao sasa walikaa kwenye meza ambazo zilikuwa karibu na Salha. Wote walikuwa wanaelekeza macho yao kwake kama tai wakimchunguza tu. Zilipita kama dakika 40 na mara akatokea jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kaptura na kichwani alikuwa amevaa kofia ya mzunguko. Alikuwa anaonekana kama alikuwa anafahamiana na huyu Salha. Alivuta kiti na kisha kuketi, wakaanza mazungumzo. Kuna mtu naona amekuja hapa na kuungana na Salha, na hisi anaweza kuwa ni Dastani mwenyewe. Noah alikuwa anazungumza vile kueleza akina Queen. Salha pamoja na Dastani waliagiza chakula na kisha kula kwa pamoja bila kujua kama kuna watu walikuwa wanawafuatilia. Na mara baada ya kumaliza kupata chakula, Salha pamoja na Dastani wakainuka na kisha kuanza kuondoka zao. Kwa umahiri wa aina yake, Noah pamoja na vijana wake nao walianza kuwafuatilia kwa nyuma tu akina Dastani mpaka walipoingia kwenye gari na kuanza kuondoka. Noah pamoja na vijana wake nao waliingia kwenye gari lao na kisha kuanza kuwafuata kwa nyuma nyuma. Vipi, umefanikiwa kupata chochote Ivan? Aliuliza vile swali Salha wakati wapo kwenye gari wakirejea nyumbani. Kusema kweli ilikuwa ni safari ngumu sana kama nilivyokuambia mwanzo, lakini nimefanikiwa kupata kitu fulani. Vizuri. Nafikiri muda wako wa kuwepo hapo Arusha unakaribia kufika mwisho sasa. Alizungumza vile Salha. Endapo kama nitakamilisha kazi yangu kama inavyotakiwa, basi muda wangu wa kuwepo Arusha utakuwa ni mfupi sana. Alizungumza vile Dastani, na safari ilikuwa inaendelea bila kujua kwamba huko nyuma walikuwa wanafuatiliwa. Tukielekea sasa Dar es Salaam, Tanzania, Teddy akiwa ofisini kwake akiwa anaendelea tu kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea Arusha.
Simu yake ilianza kutetema kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa anapiga. Alielekeza jicho lake kwenye simu yake ambayo ilikuwa mezani kutazama mpigaji. Aliona zile namba ambazo alikuwa amepewa na Dr. William ndizo ambazo zilikuwa zinapiga. Mwili ukamsisimka kweli kweli Teddy. Alichukua simu yake na kisha kutoka na kuelekea katika chumba chake cha kupumzika. Katika jengo hili kuna vyumba vichache vya kupumzika kwa wale wenye nafasi za juu, na Teddy alikuwa ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na udukuzi. Alikuwa na chumba chake binafsi kwa ajili ya kupumzika. Alijifungia kabisa kwenye chumba hicho na kisha kupokea simu ile. Halo, alizungumza vile Teddy kwa sauti ya chini kabisa. Halo, nani mwenzangu? Iliuliza vile sauti upande wa pili wa simu ambayo Teddy aliweza kuitambua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Dr. William. Dr. William, mimi ni Teddy hapa, alizungumza vile Teddy. Oh Teddy, vipi, unaendeleaje? Nimepata ujumbe wako kwamba kuna muda ulinitafuta lakini sikuwa hewani. Vipi, umefanikiwa kupata simu? Ndio, kuna muda nilikutafuta lakini huku unapatikana kabisa. Vipi lakini maendeleo yako yanaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa Teddy, sijui wewe huko uliko unaendeleaje na uko wapi muda hii? Wamekupeleka wapi? Kwa sasa Dr. William, mimi niko hapa kwenye ofisi zetu. Katika ofisi zenu? Umetoka vipi mahali pale ambapo ulikuwa umefungwa? Aliuliza vile swali Dr. William. Dr. William, hapa sio sehemu salama sana kwa kuzungumza na wewe. Kwa hivyo naomba tufanye maongezi yetu yawe mafupi sana. Siku nyingine nitakupigia simu na kujulisha kila kitu ambacho kilitokea. Basi sawa Teddy, ulinipigia simu nafikiri ulikuwa na jambo la kunieleza. Alizungumza vile Dr. William, na Teddy alionekana alikuwa amekaa kimya kidogo. Alo Teddy, vipi, unanisikia? Aliita vile Dr. William. Dr. William, kusema kweli kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji kukueleza. Ndio. Naam, nakusikiliza Teddy, alizungumza pale Dr. William. Nilikuwa nataka. Alikuwa anazungumza pale Teddy lakini alikuwa na sita. Ulikuwa unataka kitu gani Teddy? Niambie tu. Nilikuwa nataka. Alizungumza vile Teddy na kusita. Alikuwa anashika kichwa kwa mkono wake wa kushoto. Teddy, umenipigia simu, hebu niambie bwana, wala usijali, niamini sawa? Alizungumza pale Dr. William. Dr. William, hiki ambacho ninakifanya sio kitu kizuri kabisa, lakini nimeamua tu kufanya kwa ajili yako Dr. William. Ndio, najua vizuri kabisa Teddy. Wewe nieleze tu ni kitu gani hicho, wala usijali. Nilikuwa nataka nikueleze kwamba rafiki yako Dastan yuko kwenye hatari kubwa sana sasa hivi huko Arusha. Dastan? Dr. William alishangaa kweli kweli. Umejuaje kuhusu Dastan Teddy? Dr. William, hakuna haja ya maswali sasa hivi hapa, lakini kama ninavyokuambia kwamba yuko katika hatari sana Dastan, na kama unampenda na kumthamini rafiki yako basi huu ni muda wako wa kuweza kumwokoa. Basi sawa Teddy, naomba nielekeze tafadhali Dastan yuko kwenye hatari gani na nitaweza vipi kumsaidia pia? Aliuliza vile swali Dr. William. Imefahamika kwamba Dastan yuko jijini Arusha, na hivi sasa hivi tunavyozungumza kwenye simu kuna watu wetu ambao wanamfuatilia, na muda sio mrefu kutoka sasa wanaweza wakafanya shambulio la kushtukiza na Dastan hajui chochote kile ambacho kinaendelea. Mungu wangu. Dr. William alikuwa anashtuka tu muda wote alipokuwa anapokea taarifa hizo. Dr. William, kusema kweli kabisa mimi sitaki wewe pamoja na rafiki zako muingie katika matatizo. Kwa hivyo ninaweza kukusaidia namna ya kumwokoa Dastan. Teddy please, kama unaweza kumsaidia Dastan basi tafadhali fanya hivyo, nakuomba sana Teddy. Njia pekee ya kumsaidia Dastan ni kumwelekezea njia za kupita ili kusudi kuwapoteza wale ambao wanamfuatilia. Ningeweza kufanya hivyo kama ningekuwa na mawasiliano yake, lakini sina. Teddy, naomba dakika moja tu naweza kutafuta mawasiliano ya Dastan na kisha nitakupigia simu. Tafadhali sana Teddy, usiache Dastan akaingia kwenye hatari, nakuomba sana. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Basi fanya haraka haraka Dr. William, kama unataka kumsaidia kweli rafiki yako asiingie kwenye matatizo. Alikuwa anazungumza pale Teddy na kisha kukata simu. Alifungua kabati lake na kisha kutoa kompyuta ndogo akaiwasha na kuunganisha kwa siri. Akaanza kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule Arusha bila mtu yoyote kujua. Dr. William mara baada ya kuwasiliana na Teddy akampigia simu Waziri Salvatore na kisha kumjulisha kile ambacho Teddy alikuwa amemweleza. Dr.
William, una uhakika kweli na huyo mwanamke? Nina uhakika naye kwa 100% Mheshimiwa Waziri. Atatusaidia sana, hawezi kabisa kunidanganya. Alikuwa anajibu vile Dr. William. Basi sawa, nitakutumia namba za simu ambazo anatumia Dastani kusudi uweze kuwasiliana naye. Alizungumza vile Waziri Salvatori na kisha kumtumia namba za simu za Dastani, na bila kupoteza muda Dr. William akampigia simu Dastani. Tukielekea sasa huko Arusha, kichwa cha Dastani kilikuwa kimejaa mawazo mengi kwelikweli, na moyo wake ulikuwa umejaa furaha kwa kuikamilisha kazi yake vizuri kabisa. Akiwa anaendelea tu kutafakari na huku gari lao likiwa nyuma ya gari kubwa moja la mizigo, simu yake ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kisha kutazama. Nambari zile zilikuwa hazina jina. Alipokea simu ile bwana Dastani. Halo? Alizungumza pale Dastani. Halo Dastani, unazungumza na Dr. William hapa. Dr. William? Umepata vipi nambari hii ya simu? Dastani, kuhusu hilo tutazungumza baadaye, lakini naomba nisikilize kwa makini sana blaza. Tayari umekwisha fahamika kwamba uko Arusha. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Wamejua niko Arusha kina nani hao Dr. William? Alikuwa anauliza pale swali Dastani. Wale jamaa ambao waliniteka mimi wanaendelea kukufuatilia hapo ulipo Dastani. Alikuwa anazungumza pale Dr. William na kisha kumshtua kweli kweli Dastani. Wamefahamu vipi kama mimi niko Arusha? Kuhusu hilo mimi sijui kabisa Dastani, lakini vile ambavyo nakwambia ni kwamba hivi sasa tunavyozungumza wako jamaa yako anakufuatilia. Ninakuunganisha na mtu ambaye atakuelekeza kitu gani ambacho unaweza kufanya. Alikuwa anazungumza pale Dr. William na kisha kumpigia simu Teddy pale pale na kumuunganisha na Dastani. Dastani, uko hewani sasa, unaweza kuzungumza na Teddy hapa kusudi ya kuelekeze nini ufanye ili kusudi uwe salama. Teddy? Dastani alikuwa anashangaa kweli kweli. Dastani, acha maswali, nisikilize kwa makini. Hivi sasa mnaendelea kufuatiliwa kwa kutumia simu ya Salah. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kuzima simu ya Salah. Alizungumza pale Teddy, na Dastani alichukua simu ya Salah na kisha kuizima, na ghafla kwenye kompyuta zake na Noah ule mduara mwekundu nao ukatoweka. Queen, vipi, kitu gani kimetokea tena? Mbona Salah naona amepotea ghafla tu hapa tunapomfuatilia? Aliuliza pale swali Noah ambaye huyu alikuwa ameunganishwa akimfuatilia Dastani kwa simu. Ilikuwa ni mara baada ule mduara mwekundu kutoweka kabisa. Sifahamu kabisa kitu gani ambacho kimetokea, lakini ngoja kwanza niangalie. Fanya haraka Queen, hatupaswi kabisa kumpoteza Dastani. Alikuwa anazungumza pale Noah, na mara baada ya sekunde chache Queen alizungumza. Noah, inaonekana kwamba Salah simu yake amezima. Shenzi kabisa huyo. Alizungumza pale Noah kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli. Queen, hakuna namna nyingine ambayo unaweza kufanya kusudi tu siweze kuwapoteza watu? Alikuwa anauliza pale swali Noah. Naomba nipatie dakika chache nione kama nitaweza kuwafuatilia kwa kutumia satellite. Alikuwa anazungumza pale Queen. Queen, hatuna muda wote wa kusubiria, tutawafuatilia wenyewe. Asheri pamoja na Spencer wako na pikipiki nyuma yao, na sisi tuko gari la tatu nyuma yao. Wataarifu gari la mianzini wajiandae, na wale walioko uwanjani wapande mianzini katika mataa haraka sana sasa hivi. Tutawazuia pale katika taa za mianzini na kumchukua Dastani. Ni eneo la katikati ya jiji na lina pilika pilika nyingi sana pale, lakini hatuna namna nyingine ya kufanya. Hatuwezi kuruhusu Dastani akatupotea wakati tayari tunaye kwenye mikono yetu. Tutalifunga eneo hilo lote kwa muda tumpate Dastani. Hakuna ujanja. Alikuwa anazungumza pale Noah. Noah, naomba nipatie dakika chache kusudi niweze kuelekeza satellite na iweze kuwafuatilia. Mimi naona kwamba wazo la kufanya tukio hapo Queen, fanya kama ambavyo nilivyokuagiza. Mfanye kila mtu awe tayari kwa ajili ya show hapo kwenye taa za barabarani. Queen hakumaliza kabisa kuzungumza hata kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Noah akamkatisha pale pale. Maongezi yale yote kati ya Queen pamoja na Noah, Teddy aliweza kuyasikia vizuri kabisa. Tayari nimeshaizima simu ya Salah, alizungumza pale Dastani. Vizuri. Sasa mara baada ya kuzima hiyo simu ya Salah wameshajua na wamepanga kuwazuia pale mianzini. Pale tayari wamekwisha jipanga vizuri kabisa, na mkifika tu hapo mtavamiwa, kwa hivyo msifike kabisa pale mianzini. Kateni kona katika chuo cha ufundi na mshuke kwenye ile barabara hadi sehemu ambayo inaitwa kona Nairobi, na kisha mfuate barabara ambayo inakwenda. Kabla hata Teddy hajamaliza maelekezo yake, Dastan alizungumza. Nashukuru sana Teddy kwa msaada huo. Nalifahamu vizuri kabisa jiji hili la Arusha.
na tutajua ni kitu gani ambacho cha kufanya baadaye. Naomba uendelee tu kufuatilia kile ambacho kinaendelea na tupatie taarifa. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Dastani, tazama nyuma yenu kama kuna pikipiki inayofuata. Alizungumza vile Teddy. Ndio, naona kuna pikipiki inatufuata. Sasa hiyo pikipiki pia inawafuata nyinyi. Nashukuru sana Teddy kwa taarifa. Alizungumza vile Dastani. Sara, hapa tunafuatiliwa. Tayari wameshakwisha fahamu kwamba ni kwa Arusha. Una silaha zozote ndani ya gari? Aliuliza vile swali Dastani. Binua kiti cha nyuma hapo kuna sanduku lina silaha. Alizungumza vile Salha, na kwa haraka haraka Dastani akarudi nyuma na kisha kubinua kiti na kutoa sanduku la silaha. Alichukua bunduki ndogo na kisha kuifunga kiwambo cha kuzuia sauti na kisha alisogea kwenye kioo cheusi cha nyuma. Akailenga ile pikipiki ambayo ilikuwa nyuma yao na kisha kuachia risasi mbili katika tairi, na pikipiki ile ikayumba na kuanguka pembeni katika mtaro. Hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kujua kwa haraka nini hasa ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu watu kile ambacho walishuhudia pale ilikuwa ni kuona pikipiki ilikuwa na yumba na kuangukia kwenye mtaro tu basi. Kunja kulia pale chuo cha ufundi tuelekee kuona Nairobi. Alikuwa anaelekeza vile Dastani, na kwa ufundi wa aina yake Salha alikanyaga mafuta na kuyapita magari ambayo haya yalikuwa mbele yao bila kujali ajali ambayo labda pengine ingeweza kujitokeza. Kwa nyuma yao ikatokea gari moja ambayo hii ilikwenda kwa mwendo wa kasi pia ilikuwa inawafuata tu nyuma nyuma. Na mara Dastani akasikia kioo cha nyuma kilikuwa kinapigwa, na alipogeuka tu kutazama akajikuta alikuwa anapigwa risasi ya bega. Sara, nimepigwa risasi. Tayari wamekwisha tambua kwamba tumeugundua na sasa wanaanza kutushambulia. Alikuwa anazungumza pale Dastani na kisha kugeuka nyuma na kuona matundu ya risasi katika kioo cha nyuma. Haraka haraka kwa tahadhari kubwa kwelikweli akaruka kwenye kiti cha nyuma akiwa na bunduki yake mkononi. Alipiga teke kioo cha nyuma cha gari kikavunjika, nyuma kukabaki wazi. Risasi zikaanza kuvuma, na mara baada ya kuchunguza aligundua kwamba risasi zilikuwa zinatoka katika gari la pili nyuma yao. Alifungua sanduku la silaha na kisha alichukua kopo moja, akaling'oa kifuniko chake na kisha kulitupa nje. Likaanza kutoa moshi mwingi kwelikweli kopo hilo. Alitupa nje kopo la pili na la tatu pia. Barabara yote ikatanda moshi mwingi mweusi na kusababisha magari ambayo yalikuwa nyuma kusimama. Tayari walikuwa wamekaribia sana katika eneo la chuo cha ufundi. Saru ambaye alikuwa anaonekana mahiri kweli kweli kwenye usukani wa gari alikunja kulia na kufuata barabara ambayo ilikuwa inaelekea kona Nairobi. Gari iliyokuwa mbele ya gari la kina Noah ikafunga breki ya ghafla mara baada barabara kutanda moshi mzito na kusababisha gari la kina Noah ambalo lilikuwa katika mwendo mkali kuligonga kwa nyuma gari hilo. Shenzi kabisa huyo. Alikuwa anafoka vile Noah, na kwa haraka haraka sana akashuka. Shuka shuka kwenye gari, shukeni shukeni. Hatuwezi kukata tamaa wala kumpatia chance ya kukimbia huyo mshenzi. Alikuwa anazungumza vile Noah, na huku alikuwa anakimbia na vijana wake walikuwa na silaha mikononi. Walishuka kwenye gari wote isipokuwa dereva wa gari tu. Noah alivuka moshi ule na kisha kuliona kwa mbali gari lake na Dastani vile ambavyo lilikuwa linakata kona. Tusimpatie kabisa nafasi ya kutoroka mshenzi ule. Alikuwa anazungumza vile Noah, na kisha akamfuata mama mmoja ambaye huyu alikuwa amesimamisha gari lake akiwa anasubiria moshi upungue kusudi aweze kupita kuendelea tu na safari. Alifungua mlango na kisha kumshusha na kumtupia nje huyo mwanamama. Ingieni kwenye gari, ingieni kwenye gari. Alikuwa anazungumza vile Noah kwa sauti ya kupiga kelele. Wote waliingia kwenye gari na kisha kuligeuza haraka na kisha walianza kuwafuata kina Dastani. Lilikuwa ni tukio la muda mfupi ambalo lilikuwa limezua taharuki kubwa kweli kweli pale barabarani na kuacha watu walikuwa na mshangao mkubwa. Bega la Dastani lilikuwa linaendelea tu kuvuja damu nyingi kweli kweli. Dastani, naona damu nyingi na kutoka. Wale watu tumekwisha wapoteza tayari, twende haraka hospitali basi. Alikuwa anazungumza vile Salha. Dastani aligeuka nyuma kwa mbali akaliona gari moja dogo lilikuwa linawafuata kwa kasi kubwa kweli kweli. Salha, naomba weka kichwani hizi namba 3010S 36040E. Alizungumza pale Dastani kabla hawajafika kwenye kona Nairobi. 3010S 36040E. Alizungumza pale Salha. Rudia tena, rudia tena. 3010S 36040E. Salha alirudia tena kutamka nambari hizo. Vizuri. Kama si tuendelea kuwa mzima basi naomba utampatie hizo namba Waziri Salvatori, sawa?
Unataka kufanya kitu gani kwani Dastani? Aliuliza pale swali Salha kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Mwendo wa gari ukaanza kupungua kutokana na kuwepo kwa gari kubwa ambalo hili lilikuwa linakata kona katika mzunguko mbele yao. Sarah, toka ndani ya gari na kisha elekea nyumbani. Na kama tutafanikiwa kuonana tena mpaka saa 2 za usiku, basi wasiliana na Waziri Salvatore, mpatie hizo namba ambazo nimekutajia, kwa sababu sintokuwa hai tena mpaka muda huo. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Lakini Salha, fanya kama vile ambavyo nakwambia. Shuka kwenye gari na kisha nenda nyumbani kwa maisha yako. Alikuwa anazungumza pale Dastani kwa ukali kweli kweli, na Sarah alifungua mlango na kisha kuruka nje na kuanza kukimbia kuelekea maeneo ya soko la Kilombero. Dastani alikaa kwenye usukani na kwa kasi ya ajabu kweli kweli akazungusha gari katika mzunguko wa kona Nairobi na kurejea juu mahali ambako alikuwa ametoka. Akalipita lile gari ambalo lilikuwa linashuka kwa kasi, likafunga breki na kisha kukata kona ya ghafla. Alimanusura alisababisha ajali kubwa. Watu wale wakaanza kumfukuza tena Dastani kwa nyuma. Dastani aliingia kwenye barabara kuu ya kuelekea Nairobi na kulisugua gari moja ubavuni. Mwendo ambao alikuwa anakwenda nao Dastani ulikuwa ni mkali kweli kweli, na wale jamaa walikuwa wanaendelea kumfuatilia nyuma nyuma. Alipofika maeneo ya Ngaramtoni alikunja kona na kuingia kulia kufuata barabara ambayo hii imeelekea kwenye bwawa la Ngusero. Nyuma yake kulikuwa na gari tatu ambazo zilikuwa zinafuatilia. Wacha waje sasa, alikuwa anawaza vile tu Dastani, na kisha alikata kona na kuingia porini akiwa anaelekea katika bonde la mto Ngusero. Gari mbili kati ya zile tatu nazo zilikata kona na kumfuata zaidi Dastani. Dastani alikanyaga mafuta mpaka mwisho kabisa na gari likazidi kwenda kwa mwendo mkali zaidi. Alikuwa anakaribia bonde la mto Ngusero ambalo hili lilikuwa mbele yake. Alifumba macho na kutokana na kasi kubwa ya gari ambalo alikuwa nalo likaruka na kisha kuangukia mtoni. Tumempoteza mshenzi huyo, alizungumza vile Noah kwa hasira kweli kweli. Alikuwa amesimama juu ya bonde ambapo alikuwa anashuhudia vile gari lilikuwa linazama kwenye mto. Tukielekea sasa Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoki alipewa taarifa kufika kwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa Tanzania Profesa Benson Mkoka. Rais aliacha kila kitu ambacho alikuwa anafanya na kwenda kuonana naye. Alimpeleka katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Profesa Benson, nashukuru sana kwa kuitika wito wako kwa wakati kabisa hapa Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoki alianzisha mazungumzo hayo. Usijali kabisa Mheshimiwa Rais, alijibu vile Profesa Benson. Sasa Profesa, mimi nimekuita hapa kufuatia lile swala ambalo tulizungumza asubuhi ya leo la Dr. Alfredo. Ndio Mheshimiwa Rais, tayari nimeshatoa maelekezo kwa watu wangu walifanyia kazi na usiku wa leo litakamilika kama ulivyoelekeza, alikuwa anajibu vile Profesa Benson. Nashukuru sana Profesa Benson, lakini suala hili limechukua sura mpya kidogo. Nimezungumza na rais wa China muda mfupi uliopita na hatukuwa na mazungumzo mazuri kusema kweli. China ni marafiki zetu na ndugu zetu wa miaka mingi sana. Lakini kwa sasa nimeshaanza kuona kama ule urafiki wetu wa muda mrefu umegeuka kuwa ni usaliti. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoch na kukunja uso kwa hasira kweli kweli. Alikuwa anahitaji kitu gani rais wa China? Aliuliza pale swali Profesa Benson. Alikuwa anataka nimwachie huru Dr. Alfredo, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Ukimya mfupi ulitawala mle chumbani. Profesa Benson alivua miwani yake na kisha alifuta na kuvaa tena na kisha aliuliza swali. Ni kwa nini rais wa China amekutaka ufanye jambo kama hilo Mheshimiwa Rais? Ni kwa nini ni kama anaingilia masuala ya ndani ya nchi yetu? Alikuwa anauliza vile swali Profesa Benson, naye alikuwa anaonekana kukasirika kweli kweli. Kusema kweli kabisa, hata mimi nimejiuliza maswali zaidi ya 1000 kuhusu jambo hilo, lakini bado sijapata kabisa majibu. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho nahisi ni kwamba lazima China wana maslahi binafsi na mzee Alfredo. Walikuwa wanataka Mariana aende kuonana na mzee wake gerezani, wakijua kwamba kuna kitu atamweleza. Lakini mara baada ya Mariana kushindwa kabisa kupata kitu chochote kutoka kwa babake, sasa wamekuja na mpango mwingine na wanataka nimwachie huru Dr. Alfredo kutoka gerezani. Nahisi kabisa kwamba haya yote yanayoendelea kwa sasa kuhusu Alfredo, China yuko nyuma yake, na atakuwa ndiye mfadhili mkuu wa mtandao wote wa Dr. Alfredo. Alikuwa anazungumza vile Rais Dr. Enoch na kukaa kimya tena. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, mara baada ya kukuelezea jambo hilo, umempatia jibu gani Rais wa China? Aliuliza vile swali Profesa Benson. Mimi nimekubali kwamba nitamwachia huru Dr. Alfredo, alijibu vile Dr. Enoch, na Profesa Benson akasimama. No, Mheshimiwa Rais, hapana. Hupaswi kabisa kumkubalia jambo kama hilo na kumwachia huru Dr. Alfredo kutoka gerezani. Hilo litakuwa ni kosa kubwa sana Mheshimiwa Rais umelifanya katika uongozi wako wote, kumwachia huru mtu kama huyu. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson. Relax Profesa Benson. Kaa chini kwanza unasikiliza nimalize kuzungumza. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoch na Profesa Benson alikaa chini. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais. Mimi nimemkubalia Rais wa China kumwachia huru Dr. Alfredo. Lakini nimepanga kwamba hili jambo tulimalize kwa namna hii. Hivyo tunavyozungumza, madaktari wako kule gerezani na nimeagiza kwamba waanze mchakato wa kumua kabisa Dr. Alfredo. Hakuna tena kusubiria usiku. Baadaye katibu mkuu kiongozi ataita waandishi wa habari na atatangaza kwamba nimetoa msamaha kwa rais mstaafu Dr. Alfredo Kitwe kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua. Na dakika chache tu baadaye itatolewa taarifa kwamba Dr. Alfredo amefariki kwa mshtuko mara baada ya kupokewa taarifa kwamba ameachiwa huru na Mheshimiwa Rais. Juhudi zote za China hazitafanikiwa kabisa na Dr. Alfredo atakuwa ameshaondoka na siri yake. Unaonaje mpango kama huo, Profesa Benson? Aliuliza vile swali Mheshimiwa Rais. Ni mpango mzuri sana Mheshimiwa Rais, na naona kabisa kwamba kuna mtu yoyote ambaye ataishi kwamba kuna hujuma yote imefanyika, alijibu vile Profesa Benson. Vizuri. Basi anza mipango mara moja. Waelekeze madaktari wako waifanye hiyo kazi sasa hivi kule gerezani na sio kusubiria hadi usiku kama ambavyo mlikuwa mmepanga mwanzo. Alizungumza pale Dr. Enoch, na Profesa Benson alichukua simu yake, aliwasiliana na watu wake waliokuwepo pale gerezani na kwamba watoe maagizo mapya kwa madaktari ambao walikuwa wamekwenda pale gerezani kumtibu Dr. Alfredo. Tayari nimeshatoa taarifa Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Profesa Benson mara baada ya kuwasiliana na madaktari wake. Nashukuru sana Profesa Benson. Sasa mara baada ya kumaliza kazi kwa mzee Alfredo, tutageukia kwa mtandao wake wote tukianzia na yule jamaa ambaye yuko gerezani kule. Unamaanisha kwamba Matayo Mulumbi au? Aliuliza pale Profesa Benson. Ndiyo maana yake Profesa. Kwa huu muda wote wa miaka 10 hatujafanikiwa kabisa kupata chochote kutokea kwake. Kwa hivyo nataka kujua ni kwa nini mpaka leo hamjafanikiwa kabisa kumfumbua mdomo wake na akaweza kuzungumza chochote. Mmekosa mbinu za kumfanya azungumze chochote kwa miaka yote 10, Profesa Benson? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais, hii ni mara ya kwanza kabisa tumekutana na mtu wa aina kama ile. Hawezi kabisa kuamini. Kutoka ameingia kwenye gereza letu la siri miaka 10 iliyopita kule Makobero, Matayo Mulumbi hajawahi kabisa kutamka neno lolote lile. Ameteswa sana kwa miaka yote 10. Na tena ameteswa kila aina ya mateso. Lakini bado hajawahi kabisa kufumbua mdomo wake kutamka kitu chochote kile. Tuko na watu wetu ambao ni wataalamu sana kwa kutesa watu, Mheshimiwa Rais, na haijawahi kabisa kutokea wakashindwa kumfanya mtu aseme. Lakini kwa huyu Matayo Mulumbi wote wameinua mikono juu. Huyu ndiye jasusi wa kweli kabisa Mheshimiwa Rais, ambaye amekula kiapo cha kutokusema jambo lolote hata kama uhai wake wote utakuwa hatarini. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson. Dr. Enoch alimtazama Profesa Benson kwa muda na kisha alivuta pumzi ndefu na kuuliza, atakuwa ni binadamu wa aina gani huyu Matayo? Mheshimiwa Rais, huyu mtu alishawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la taifa hili, lakini baadaye aliacha kazi na kuanza kufanya shughuli zake binafsi. Ameshiriki pia katika operesheni kadhaa. Na kama nakumbuka vizuri, huyu ndiye ambaye aliweza kumwokoa yule mwanamke Paniela yule ambaye alifanikisha kupatikana kwa dawa ya Paniela iliyokoa maisha ya mamilioni ya watu duniani. Siku zote mtu anayeweza kuvumilia mateso kwa kiwango kama hiki, basi huyu huwa anakuwa ni mtu hatari mno, Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson. Nini sasa ushauri wako kuhusu huyu jamaa?
Kwa sababu mara baada mzee Alfredo huyo ndiye ambaye anafahamu kila kitu. Je, tumuue naye ama tuendelee kumtesa? Pengine iko siku ataamua kufumbua mdomo wake na kutueleza kila kitu ambacho tunakihitaji kutokea kwake. Alikuwa anauliza vile swali Dr. Enoch. Profesa Benson alifikiria kidogo na kisha alijibu. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Tunahitaji kujua mambo matatu katika sehemu ijayo. Jambo la kwanza ni je, Dastani Mwaikambile amefariki dunia mara baada ya kujirusha na gari lake mtoni? Jambo la pili ni je, mzee Alfredo Kitwe atauawa mchana wa leo kama ambavyo rais ameagizwa? Jambo la tatu la kujiuliza ni kwamba je, Matayo Mulumbi aliyofungwa kwenye gereza la siri pamoja na mzee Alfredo aliyofungwa kwenye gereza la Makubelo, hawa watu wawili walikuwa na siri gani ambazo serikali ilikuwa inatafuta miaka yote lakini hawataki kabisa kuzungumza? Serikali ya Irani ilikuwa inapata faida gani kumlinda huyo Dr. Alfredo Kitwe? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.